Sana.
Pengine siri ni nini ambayo umetumia na kuweza kuondoka na ushindi kwenye mchezo wa siku ya leo?
Siri nadhani ni ubora tu. Timu yetu ilikuwa bora zaidi uwanjani, tumepata ushindi dakika za mwanzoni mapema kabisa, na hiyo imetusaidia kuweza kumaliza mchezo wa leo tukiwa na ushindi wa goli 2-1, lakini haikuwa mechi rahisi na haijawahi kuwa mechi rahisi Singida ikicheza na Dodoma. Dodoma hata wawe na hali ngumu kiasi gani, wakicheza na Singida mechi inakuwa ngumu, kwa sababu pengine labda kwa sababu ni inakuwa kama ni Central Zone Derby, wote tunatoka kanda ya kati. Napongeza sana nidhamu ya Dodoma Jiji, kipindi cha pili wamekuja wametupa tough game, na wachezaji wetu actually wamejitahidi kulinda angalau mchezo uishe hivi tukiwa na ushindi wa goli 2-1, lakini pressure ilikuwa iko juu hasa kipindi cha pili. Ila tunawapongeza wachezaji wetu, wamecheza vizuri, wame maintain mchezo, wameweza kumudu mchezo na alama tatu tumeondoka nazo nyumbani Singida.
Imekuwa ni kama utamaduni mnapokutana na Dodoma Jiji. Mechi ya pale Liti iliondoka na ushindi wa bao 2-1, lakini kwa siku ya leo Jamhuri 2-1. Pengine hizi 2-1 zina nini kwa Dodoma Jiji na Singida Black Stars?
Ni swali lile lile tu, tunarudi pale pale kwamba licha ya kuwafunga lakini bado tunaheshimu kwa sababu wanatupaga tough game. Sisi tunachowazidi ni ubora. Na ukiangalia vikosi vya timu zote mbili, obviously Singida unaipa advantage kubwa zaidi. Kwa hiyo kilichoamua matokeo ya leo ni ubora wa wachezaji wetu, mchezaji mmoja mmoja, timu kwa ujumla, lakini na dhamira ambayo tulikuja nayo kama timu hapa Dodoma. Ingekuwa aibu ndugu yangu tuje Dodoma tualikwe kwenda bungeni, wabunge watupigie makofi, iwe timu ambayo ina nyota 5, kwa sababu tayari ukishaingia bungeni nyota 5 hizo ndugu yangu, alafu tunakuja kupoteza mchezo hapa, ingekuwa tumelinajisi bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ushindi huu ni zawadi kwa mashabiki wetu ambao wamekuja kuungana na sisi leo hii, lakini ushindi huu pia ni zawadi kwa wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokuwepo bungeni na wasiokuwepo. Lakini ushindi huu pia ni zawadi kwa kila Mtanzania ambaye alitamani leo Singida ishinde na imeshinda, alhamdulillah.
Yes, pengine Hussein, tuzungumzie kuhusiana na mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup. Mnaenda kukutana na Young Africans Zanzibar. Pengine watu fikra zimekuwa ni kwamba Singida anapokutana na Yanga mchezo unakuwa easy sana kwa Young Africans.
Yes.
Pengine una maoni gani kuelekea mchezo huo?
Kwanza focus yetu kama timu kwa sasa ipo mchezo wetu wa mwisho wa ligi ambao umebaki tarehe 22, tunaenda nyumbani Singida, tutacheza na Tanzania Prisons. Baada ya hapo tutahamisha focus yote kwenda kwenye mchezo wa fainali. Kuhusiana na fainali yetu na Yanga, tunafahamu maneno kama hayo hayakosekani, lakini mara zote ambapo tumekutana na Yanga hatujawahi kucheza nao fainali, si ndio?
Yes.
Hii tunacheza nao fainali. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza ya fainali tunacheza na Yanga, na ni mechi ambayo tumepambana kuanzia huko tulipotoka mpaka kufika fainali, haikuwa rahisi. Mnaona nusu fainali tulicheza na Simba tumewafunga, tunaenda fainali kucheza na Yanga. Tunaamini tunaenda kupata matokeo licha ya kwamba tunaenda kucheza na mpinzani mgumu, pia ni bingwa mtetezi wa mchezo huo. Lakini hayo maneno watu ambao wanayazungumza kwamba mechi itakuwa ya upande mmoja, waendelee kusema hivyo hivyo, na sisi tutatunza hayo maneno. Sisi tunachoenda na dhamira ambayo tuko nayo ni kwenda kupambania kombe la FA. Tunaamini tunaweza kulichukua.
Ni kweli.